Tuko nawe bado na tunafahamu matokeo ya kidato cha nne yametolewa kwa waliofanya mtihani huo mwaka 2023, na kiujumla matokeo yakielezwa na Baraza la Mitihani hapa nchini kwa ujumla wake. Wapo waliofanya vizuri, lakini wapo bado ambao wanahitaji kuongeza jitihada katika ngazi nyingine za masomo. Ufaulu kwa upande wa somo ama masomo ya sayansi ukionekana bado jitihada za ziada zinahitajika ili kuweza kuongeza hilo. Lakini hapa studioni tumebahatika kuwa na miongoni mwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri kwa kupata Division 1 ya saba. Tunafahamu idadi iko kubwa, lakini tumepata mmoja tu wa wale ambao wameweza kufanya vizuri na tukiendelea kuwapongeza kwa waliofikia hatua hiyo. Noel Faisal Kelvin ambaye yeye alikuwa ndio amehitimu sasa kidato cha nne akitarajia kuendelea na masomo yake hivi karibuni. Karibu sana Noel.
Asante.
Mambo vipi?
Safi.
Hongera sana.
Hongera sana bwana. Noel alikuwa anasoma Tusime.
Tusime.
Tusime sio?
Yeah, nilikuwa nasoma Tusime sekondari ndio nimemalizia hapo mwaka jana.
Okay.
Na ulikuwa unasoma masomo gani?
Kwa nasoma masomo ya sayansi.
Katika masomo ya sayansi wewe ulikuwa unapendelea masomo gani?
Masomo nilikuwa napenda sana ni yale ya sayansi, ikiwemo fizikia, biology na chemistry.
Vipi hesabu?
Pamoja na kompyuta.
Hesabu vipi kaka?
Hesabu nilikuwa naipenda. Yeah.
Umepata daraja gani? Hesabu.
Nilijitahidi nikapata daraja la A.
Kwenye hesabu.
Yeah,
Unajua wameanza.
Unajua nimesema nimejitahidi nikapata, yaani nikajua labda ananiambia amepata C au Au B, kumbe amejitahidi akapata A.
B. Hongera.
Sasa hiyo si ndio ya juu zaidi, hiyo si ndio ya juu kuliko zote?
Ndio.
Ah, I say. Manake unajua ukiangalia takwimu hapa asilimia kubwa ya wanafunzi wamefeli hesabu. Licha ya kwamba kumekuwa na ongezeko kidogo la ufaulu wa hesabu asilimia 0.87, lakini bado hesabu imekuwa ni somo ambalo wanafunzi wamefeli kuliko masomo yote. Lakini wewe upande wako umepata A ya hesabu.
Ndio.
Umewezaje na unadhani kwa nini inakuwa ngumu kwa wanafunzi wenzako wao wanafeli sana hesabu? Wewe uliwezaje?
Somo la hesabu linahitaji sana mazoezi. Unajua unapofanya mazoezi hesabu ndo zinakaa kichwani. Zile formula na technique zote za kufanya hesabu ni mazoezi. Yaani unapokuwa unafanya mazoezi, lakini pia kwenye vitabu, mimi wanasisitiza sana tusome vitabu. Katika vitabu kuna ujuzi mwingi sana ambao umejificha kwenye vitabu.
Ndio.
Kwa unapokuwa tunapitia zile notes za kwenye vitabu na kufanya mazoezi mbalimbali, kusikiliza walimu, ndivyo tunavyoweza kufaulu hesabu.
Ndio.
Ulikuwa ukisoma ama ukifanya mazoezi ama hebu tupe ratiba yako ya kufanya mazoezi na kusoma somo la hisabati.
Somo la hisabati. Nilikuwa nikiamka shuleni kwetu kulikuwa na morning prep ya saa 12 mpaka saa kama 1 hivi. Nikiamka nachukua kitabu, labda nikifika darasani nachukua kitabu nafanya mazoezi labda topic, kwa mfano labda nasema leo nitapitia algebra. Nitakuwa napitia algebra. Kwa nitafanya maswali labda algebra, nitapitia pitia na notes ili utaone wameandika vipi, namna ya kuyasolve na kuelewa maswali. Baadaye usiku utakuwa napitia labda topic fulani, labda trigonometry. Utaangalia trigonometry hivyo na choraji choraji zile, utakuwa nazijibu kwa namna hiyo. Kwa kupitia kwa mazoezi hivyo, na pia kama kuna swali ligumu tunaenda kuona walimu. Lakini kulingana na maoni yako kwamba ni swala la kitaifa kwamba hesabu ufaulu wake upo chini.
Ndio.
Mimi nahisi kwa sababu labda kuna labda swala la uhaba wa vitabu na
Ndio.
walimu wabobezi katika somo la hisabati.
Kwa upande wa shule yako hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa ni nzuri kwa sababu kuna walimu wenye ubobezi na wanaofundisha kwa ubora wa hali ya juu. Tulikuwa tunaelewa na pia hata kama tuna maswali tunapelekea, wanaweza kutusaidia maswali. Yeah.
Na tumwambie tu mtazamaji wetu kwamba ufaulu wa kimasomo asilimia 20 tu nukta sifuri nane ya wanafunzi waliohitimu mwaka huu ndio ambao wamefaulu hesabu. Ukilinganisha na masomo mengine ambayo imeshuhudia ufaulu mkubwa. Kwa mfano Kiswahili, Kiswahili ufaulu umepanda asilimia 96.80 ya watahiniwa walifanya mtihani wa Kiswahili wamefaulu. Sasa ukiangalia asilimia 96 Kiswahili, lakini hesabu asilimia 20. Maana yake ni kwamba wanafunzi karibu asilimia 80 wamefeli somo la hesabu na sifuri zimekuwa nyingi kweli kweli. Sasa Hapa Noel ametuambia kuhusiana na walimu, lakini vipi kuhusiana na mwanafunzi mwenyewe kulipenda? Kwa sababu walimu wanaweza wakawepo, si hata nyie kuna ambao hawajapata A au B, wamepata C na madaraja mengine ya chini. Inawezekana kukawepo na walimu, inawezekana vikawepo vifaa, vitabu, lakini
Kuna tabia, labda tabia gani za mwanafunzi ambao unaona zinaweza zikasababisha kuto kufanya vizuri?
Hili Watanzania wote tunalijua. Kwa mfano kwenye unasema kwenye upendo binafsi wa somo.
Ndio.
Watanzania wengi tunajua kabisa kwamba watu wanakuwa na notion kwamba hisabati, labda unasema kuna ule msemo si hisabati ni janga la taifa. Kwa hiyo ukiwa na hiyo notion kichwani inakuwa kidogo inakurudisha nyuma, hata zile jitihada ambazo ulikuwa unapanga labda kuweka unaweza kuwa uziweki tena. Sasa ukishaambiwa hisabati ni janga la taifa, ukaichukua hiyo notion. Na hii sio ndio inachangia wengi sana kufeli. Hata kama kuna miundombinu labda vitabu na walimu, lakini pia notion tu ile utayari, kuwa na utayari kichwani kwamba tutaenda kupambana na hisabati. Hiyo ndio inafanya mpaka watu wanaogopa mitihani ya hisabati. Ukishaogopa mitihani ya hisabati maana yake utakuwa unaogopa hisabati na utakuwa huipendi kabisa.
Na kwa kuwa mwenyewe umesema kwamba ni tatizo la kitaifa, kama mhitimu ambaye umefanya vizuri kwenye somo hilo ambalo ni tatizo la kitaifa, ukiambiwa labda ushauri sasa, nini kifanyike ili kuboresha ufaulu wa somo la hisabati, ungeshauri nini?
Somo la hisabati. Kwangu mimi kwa kumsikiliza mwalimu, somo la hisabati ilikuwa kwanza niwape historia kidogo.
Ndio.
Ndio.
Ilikuwa ni changamoto sana kwa level za nyuma, labda primary na hapa sekondari nilivyoanza.
Sio kwamba ilikuwa rahisi kwako tangu mwanzo, sio?
Ilikuwa ni changamoto na mimi pia kwangu. Lakini baada ya kuwasikiliza walimu, ikanisaidia hata kutoa ile notion kwamba hisabati, yani kwamba tulikuwa tunajua kwamba hisabati labda ni ngumu, labda inavyozidi kusogea mambo yanazidi kuwa magumu.
Ndio.
Kumbe ni technique kidogo tu kwamba tunahitaji tuwasikilize walimu ili tuweze kufaulu kwa namna hiyo. Ya ndio hivyo inavyokuwa.
Nini kilibadilisha mtazamo wako huo, ama nini ambacho kilileta hayo mabadiliko na ukaona sasa ukaanza kushuhudia hivyo?
Kwamba hisabati inawezekana kufaulu. Mwalimu wangu aliniambia usikate tamaa na hili somo. Hili ni somo jepesi tu.
Ilisha kutokea siku ulipata matokeo ya hesabu ambayo yalikukatisha tamaa ama ukahisi haya sijafanya vizuri kwa kipindi hicho?
Ilikuwa ni kidato cha kwanza na kidato cha pili.
Okay.
Sasa kidato cha pili katika kuelekea kwenye mitihani ya taifa kidato cha pili, ndo akaniambia wewe usikate tamaa na hili somo, inawezekana tu.
Ndio.
Kwa kupitia maneno yale na nikajaribu kutoa ile notion kichwani kwamba hisabati ni janga la kitaifa.
Ndio.
Tukaachana nayo kabisa, nikaanza kupambana kuwafuata walimu ofisini. Ofisi zetu zina walimu wengi sana hisabati. Lakini ya watu ndio hivyo, labda kuwafuata nini ukuta, yani main point ni kwamba watu washakata sana tamaa. Lakini mimi nikasema mimi sikati tamaa, kwani nipambane na mitihani ya taifa.
Ndio.
Hii mitihani ya taifa lazima niifanye vizuri.
Na unakumbuka
Kufikia mwishoni mwa kidato cha pili ndio nikaanza kufaulu faulu, nikasogea mpaka daraja la B, nekta ya nani kidato cha pili Nikaa nimesogea mpaka A.
Ndio.
Kufikia kidato cha tatu nikaa naenda na trendi nzuri mpaka sasa hivi.
Sawa sawa, upata division 1 ya saba.
Saba.
Yes.
Hongera sana. Maanake hizi ndio A tupu hizi.
Ndio ya inakuwa
A tupu.
Na ndio zinakuwa za kwanza.
Sasa Unatarajia kwenda kufanya combination gani au tahasusi, wanaita tahasusi kwa Kiswahili sasa. Ukifika
Kidato cha tano
kidato cha tano na cha sita. Unatarajia kwenda kusoma nini?
Tarajia kwenda kusoma tahasusi au combination.
Tahasusi.
Au combination ya PCB.
Na matarajio yako ni kuwa daktari.
Yeah, matarajio yangu ni kuwa daktari hata mbobezi katika kusaidia afya za Tanzania kwa sababu kwa miaka mingi
Daktari lakini wa binadamu.
Daktari wa binadamu.
Wako wengi.
Madaktari wako wengi.
Mimi mwenyewe daktari. Lakini unajua daktari wa nini? Daktari wa mapenzi. Ndio.
Noel.
Nataka tu niwe daktari wa kutibu. Nisiishie kuwa daktari labda au daktari wa kwa mfano tuseme hata mtu mwenye PhD ni daktari.
Ndio kabisa. Ndio maana nikawa nakwambia daktari wako wengi.
Daktari wa kutibu sasa.
Sawa sawa. Kwa nataka kuwa daktari wa kutibu.
Safi kabisa. Na mimi nataka nimuulize pia ni shule gani unayotamani kwenda kusoma ya advance?
Advanced sasa hivi baada ya kuona matokeo jana ndo hapa ndo sijachagua shule, lakini nataka shule nzuri ambayo itakuwa labda na elimu na rasilimali za kutosha, kwa sababu ukosefu wa vitabu pia unaweza ukachangia Matokeo kwa mabaya, kwa hiyo tunahitaji shule nzuri.
Umetoka shule binafsi, ungetamani kuendelea shule binafsi au shule ya umma?
Ningetamani kuendelea na shule binafsi kwa sababu ya mambo ya kule.
Kama
Vitu vingi sana vipo. Tulikuwa na maktaba yetu ambayo tunaweza tukasoma mpaka hata usiku ile ambayo ukiona kama darasani labda sitaki kusoma darasani nitaenda kusomea maktaba, kuna vitabu. Pia kuna mitihani mingi sana imetunzwa mule katika archives. Kwa hiyo tunaweza tukapitia zile archives tukachukua mitihani tukasoma.
Safi kabisa. Sasa sisi bwana, kwa sababu umepata division 1 ya saba, na watu wanasema bwana, unaweza kuna watu huwa wanafanya vizuri kidato cha nne alafu wakifika hapo kidato cha sita wanapoteana. Sasa sisi tunakutakia moto huo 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 bwana, ukapate ya tatu ukifika form 6.
Kila la heri.
Kila la heri.
Asante.
Na wewe ni chuo kikuu gani ambacho unatamani, yani wewe ukikaa unatamani yani lazima hichi chuo kikuu nije nisome siku moja?
Kwa vyuo vya afya ambavyo mimi naona bora hata nataka nisome yani.
Ndio.
Chuo cha Muhimbili.
Muhimbili.
Muhimbili University of Health and Allied Sciences.
Safi sana. Oh, safi sana.
Tunashukuru kwa
Hongera sana na kila la heri. Bana, unajua amemtaja sana mwalimu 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 mwalimu. Sasa mimi nataka utuambie jina, tumpe maua yake mwalimu, au sio bana?
Mwalimu huyo ambaye alikwambia usikate tamaa.
Huyo mwalimu ambaye amekufanya umepata A na ndo alikufanya ukapenda somo la hesabu. Anaitwa nani? Ambaye yuko pale Tusime, inawezekana anatufuatilia sasa hivi. Hebu mtaje afu mwambie. Mwalimu nani anaitwa?
Mwalimu Tashobya na Mwalimu Marco.
Hawako wawili eh? Wataje majina yao mawili bwana.
Marco wako wengi.
Mwalimu John Tashobya na Mr. Marco. Marco Buyobe.
Marco Buyobe. Safi sana. Bwana tuwapigie makofi walimu. Walimu wanafanya kazi kubwa. Unajua mwanafunzi mpaka anapata A ya hesabu sio mchezo. Somo ambalo wengi wamefeli.
Ametueleza mwanzo mtazamo wake pia katika hesabu ulikuwa tofauti. Kwa hivyo inatufundisha pia inawezekana kubadilisha mwelekeo.
Kabisa. Mimi ningetaka niwaambie matokeo yangu ya hesabu. Lakini hamtaniamini. Lakini haina shida. Vizuri kwamba hesabu za hela sasa hivi hazinipigi cheka. Asante sana.
Asante Noel. Tunakutakia kila la heri katika masomo yako unavyoendelea, na tunawapongeza pia wote ambao wamefanya vizuri katika matokeo yao ya kidato cha nne, lakini kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kufanya vizuri, basi bado iko nafasi kupitia tahasusi ya maeneo mengine pia ya elimu.
Shukrani sana.
Kwa hivyo wasikate tamaa na waendelee pia na jitihada hizo.